Metendeka wenzangu washaongelea, na apart from those we as Kenyans kuna mengi yenye tumeyapoteza, na nataka kuguzia tu AU kidogo, na nataka kuambia ya kuwa penye moshi hapakosi moto, na hii rumors yenye inatokea kuwa Uhuru and Museveni are behind the endorsement of the former president of Tanzania, Mr. Jakaya Mrisho Kikwete, then I will call Uhuru as one of the biggest Judas that has ever existed. Hiyo nimemaliza. Number two, I want to request other African countries president kindly vote for Raila because he's one of the surviving Pan-Africanists. Yeye ndiye Pan-Africanist mwenye ana exist, mwenye anaishi, wengine wote washafanyiwa elimination. So kindly for the sake, for the good of Africa, tumpigie Raila kura aende atutetee, sababu yeye ni mtetezi wa Afrika. Number two, Mr. William Samoei Ruto, we know Baba can't win without you, without your support. Sasa nakuomba ya kuwa kindly support Raila. Hayo nimemaliza ya AU. Back to our country Kenya. Ofisi ya Gachagua yenye ilijengwa na 400 million linafanyiwa renovation na 600 million.
Inanyeni wuoyo mang'eny. Wewe ndo utafunga.
Swali ni je, wamenunua ploti mpya ya 200 million wakajenga nyumba mpya ama hii ni upuzi gani tunaambiwa?
Utafunga.
Let's talk of the truth. Why are these leaders embezzling our money? And where are we going to? Sisi Wakenya tunanyanyaswa kiaje? Pesa zetu zinakulwa kwa njia za upuzi. Renovation shouldn't even take a half of the cost which was used to construct this very house. Lazima tutachunguza mbona hii pesa imetumika hivi, pesa zaidi ya yenye yalitumika kujenga hii jumba. Hii ni upuzi gani? Hatutaki ujinga. And let me tell you, the government of Kenya, hatutaki ujinga. We need accountability. How can you renovate a house worth 400 million with 600 million? Hiyo ni upuzi gani? What's that? Mnatuonyesha nini? Kuwa nyinyi ndo mnajua kukula. Government of Kenya is full of tumbocrats, corrupt individuals na wajinga. In fact, ujinga iko juu kushinda kitu yote kwa government ya Kenya. It's high time mjue ya kuwa Kenyans washaerevuka, na mjinga akierevuka, werevu huwa mashakani. Sasa nyinyi ndio mko mashakani, na hii pesa pia inapotea yenye controller of budget can't account for. Anasema kuna baadhi ya watu fulani wenye wanaiba pesa ya Wakenya wanatumia kwa njia zao binafsi yenye hawawezi kuthibitisha wamefanyia nini. Saa hii tushachanuka and every Kenyan will be an accountant for every kobo of cent. Kwa Kiptum, nashukuru serikali kujengea Kiptum nyumba, lakini tuambiane ukweli, nyumba ni bedrooms ngapi na imejengwa na nini? Common plywood taking millions of money, na watu wanakufa njaa na mnajengea maiti. Sasa swali ni, hatukatai, tunashukuru, he was a hero. He's one of the youngest heroes of Kenya. Alifanya kazi nzuri, alitubebea bendera yetu. Sasa yeye hata kwa akaunti yake hakusave, ama alikuwa na save kwa matako ya wamama? Hii ni ujinga gani iko Kenya? Plywood, nyumba ingekuwa ya materials worth that amount, we wouldn't have complained. And number two, Ruto unasemanga we ni Mkristo, unajua Biblia. Sijui unasomanga Biblia from the back. Biblia limeandika ya kuwa mtu yeyote mfu, mtu yeyote ameaga, mtu yeyote amempa dunia mkono wa buriani, mtu yeyote amempa dunia mkono wa tahania, ajui chochote, hata umjengee nyumba gani, hata umfanyie nini.
Anasomanga upside down. Hata Kiptum hana watoto.
Hata Kiptum mwenyewe hana watoto, mnatuambia upuzi hapa, mnakula pesa nyingi.
Na bibi ataenda obvious.
Plywood, Plywood, material ni plywood. Plywood one 1 meter ina cost 300 shillings. Sasa hiyo nyumba ya 3 bedrooms imecost plywoods ngapi? Ujinga sana. Wabunge wa Kenya, housing levy mmepitisha, tunashukuru. Mmeona mtu nyanyase na haswa wabunge wetu wa Azimio. Sasa Azimio, let me assume that all the MPs who voted no are for Azimio. 58 MPs only. Azimio iko na wabunge 58. Ama hawa walikula mlungula. Mlilishwa kadongo. Kama mlilishwa kadongo ili msiende parliament kutetea hii, because even if you're one, let me tell you, majority are always wrong, but minority are right, lakini majority rules. We don't need to argue with you. We need to discuss with you. Lakini hii uongo na ujinga mnatuletea hapa, mnatuchocha, mnatutetea na mkishalishwa kadongo nyuma ya tenta muonekani bunge. Hii ni ujinga, must stop. Ruto, we tunyanyase. Wenye walikupigia kura, walikupigia kura utunyanyase. Tunashukuru. Tunyanyase zaidi hata hujakaza. Leta levy ingine. Ushuru ikatwe. Provided hatutahama Kenya. Kama ni kukufa, kila mtu atakufa. Na hao wenye wanasai wameanza kumpaka baba sukari. Acheni kupaka chupa sukari, italambwa mishowe itaisha. Truth must be told. We need nothing but the truth. Thank you very much.